Ni siku kuu kwa Rukaya Mohamed kwani anaolewa na mwanamume ambaye ni chaguo lake. Hiyo ni furaha kwa familia na marafiki zake.
I feel very happy. Like they say, the day that a woman is getting married is the happiest day of her life.
Kama wasemavyo, siku mwanamke anaolewa ndiyo siku yake ya furaha zaidi maishani mwake. Kwa hivyo nina furaha tele leo.
So I feel very happy today.
Lakini ndoa pia humletea hisia na kumbukumbu ya huzuni. Mnamo mwaka 2013, Rukaya aliozwa akiwa na umri wa miaka 15 kwa sababu ya umaskini. Alinyanyaswa na kunyimwa haki hadi akatoroka. Kulingana na shirika la Umoja Mataifa linalowahudumia watoto UNICEF, nchini Ghana, mmoja kati ya watoto wanne huozwa kwa lazima kabla hawajafikisha umri wa miaka 18.
I was a minor when I got married.
Niliozwa nikiwa mdogo.
That brought me a lot of difficulty.
Kutokana na hilo nililazimika kuacha shule.
And because of that, I had to drop out of and just do some things to take care of myself.
Badala yake nikajishughulisha na mambo ambayo yangekidhi mahitaji yangu.
Ndoa za utotoni ni nyingi barani Afrika. Ni suala ambalo limewapora wasichana wengi utoto wao na kuwalazimisha kuwa wazazi hata kama hawajajiandaa.
Now I'm matured enough
Sasa nimekomaa vya kutosha. Ninaendeleza elimu yangu na ninaolewa hivi sasa, naolewa na mtu ambaye ninampenda kwa dhati na niko tayari kwa hilo.
and I'm ready for that.
Mara nyingi vijana wengi hulazimishwa kuingia kwenye ndoa kwa kisingizio cha kuepusha familia dhidi ya mzigo wa kifedha. Rukaya amejitolea na anajizatiti kupambana na suala la vijana wadogo kuozwa kwa lazima.
And I wouldn't want my junior sisters who are also growing up to face the same or to face the hardship that I've gone through.
Na singependa dada zangu wadogo kukumbwa na yale mimi niliyopitia. Kwa hivyo nimedhamiria kusaidia kupambana ili kuwasaidia wasichana hao dhidi ya ndoa za kulazimishwa.
So I plan to help or do my possible best to help those girls that are going through it.
Kisheria, watu ambao wamefikisha umri wa miaka 18 na zaidi ndio huruhusiwa kuoa au kuolewa nchini Ghana.